Guys, mumeona hiyo video ya Marion Naipei yake? Kumbe Marion Naipei ni kama anakuanga na asthma alafu akaenda kulewa. Akaenda kulewa pombe mingi hata hajavaa manguo. Marion Naipei karibu karibu aconnect na wifi za Sayuni yake. Marion Naipei alikuwa amebakisha kidogo hivi, saa hii ako hospitali guys. Ako in critical condition. We, nimeamini pombe sio ya kila mtu. Pombe na vile walikuwa wanaenjoy huko akiwa na manzi wa Mombasa na huyo dem mwingine yake wanakunywa, wanalala mpaka kwa barabara, eh? Mpaka wakibebwa na hiyo gari sijui ilikuwa ya nani wanatokelezea huko. Yaani hata hawakuwa wanaogopa like eish. Na ni Sunday bana, badala ya wakuwe church wako huko wanapiga masherehe, hata sijui walikuwa wametoa pesa wapi. Ni juzi tu manzi wa Mombasa alisema yeye hataki hiyo church ya Kanyari. Hati yeye sasa anakuanga wa ile mrengo ingine, anapenda kumumunya mademu. Na ako na bibi akasema yeye anataka kuoa sasa, anataka kutoka kwa hiyo church ya Kanyari. And I was what? Ni juzi tu amejifungua, alafu anasema anataka kuoa. Aje sasa? Hati sasa aoe mwanamke. Hai, Wakenya mtanionyesha mambo. Na yeye Marion ni juzi tu alikuwa prophetess kwa church ya Kanyari, akianoint watu, akiwapaka mafuta ya upako. Sahi watu walikuwa washampea hizo majina prophetess, haki Mungu amemuonekania. Kumbe na yeye Kanyari, kuna siku Kanyari alimuita paka ya msituni, hata uitwe msituni itarudi tena msituni. Kumbe Kanyari alikuwa anajua vile anasema. Kanyari amejaribu kubadilisha maisha ya Marion Naipei, akajaribu kubadilisha maisha ya manzi wa Mombasa, but all in vain. Imesindikana. How I wish hawa watu sijui kama mnajua ako kadem kanakuanga ka secretary ama ni ka treasurer ka Kanyari. Kanaitwa Baby. Kanaitwa Baby. Baby Benson. And then mkatafuta kanaitwa Baby Benson. Ako kadem kanakuanga very disciplined. Guys, mimi hata kama imagine Marion alikuwa na chance mzuri sana. Kanyari ni ule mtu anachukuanga mtu akiona amepotea, anamchukua, anamweka karibu, anamsaidia mpaka anaomoka. Akiomoka sasa ndio anamwachilianga. Alichukua Nyawira, akachukua Kawira, akachukua Baby Benson, akachukua manzi wa Nairobi, akachukua huyu mwingine, but all in vain, imesindikizana. Wako huku wakimpaka matope. Yeah, Kanyari ni mbaya na Kanyari pia ni fake, but guys, hawangefanya hivyo vile walifanya. Imagine wako kwa barabara wakifanyia, yani wakifanya vitu mbaya mbaya. Ndio hao wako kwa club wakikunywa kabisa. Sijui hii ni clout chase ama ni real guys. Sijui nyinyi mnaichukulia aje. But for me naibika. Nasikia ni kama ni mimi. Sijui kama Kanyari atarudi tena awasaidie ama itakuwa aje. I even don't know kama ni yeye alituma hiyo nini pesa ya hospitali. Huyu msichana karibu karibu atuache. Ilibaki kidogo hivi karibu atuache. Alikuwa amewekewa mainhaler. Hey. Huyu msichana si alianguka, alianguka akashindwa na kupumua. Ndio manzi wa Mombasa akaenda akampulizia hivi na mdomo. Ndio sasa wakachukuliwa na emergency bus, nini hizi magari za emergency, akapelekwa kwa ICU. Marion Naipei ako kwa ICU. Haki wa Kenya, hata kama tunafanya vitu zingine tusifanye on camera, tufanye tu offline, tufanye tu offline. These are the same people at the end of the day watakuja waanze kutulilia tuwachangie. Kanyari alikuwa ready kubadilisha maisha ya hawa wasichana but alishindwa. Sijui ni shetani amewaingililia ama ni wao tu ama ni nini.
Hata afadhali Marion anasema anataka Malcolm, ule Malcolm mwenye ako majuu, kuliko manzi wa Mombasa anasema ati anataka kuoa. Hata Mungu saa zingine anaweza kasirika na vitu zenye huwa mnafanya. Uko hapo tu church una dance una dance ukijua tu vizuri, lakini guys, wacheni niwaambie, madhabahu sio kitu ya kuchezewa. Madhabahu sio na vile Marion alikuwa amekuja vizuri vizuri, ni nini sasa imemuingia? Nyinyi mnaona kama anaweza saidika? Why is it that amekuwa hivyo haki? Marion ni mtu mwenye ako na mtoi. Niliwaambia social media does not forget. What about those pictures? Zitashinda kupop. Zitashinda kupop, guys. What will she tell the son? Huh? Pia manzi wa Kibera, manzi wa Mombasa ako na watoto. Ataambia watoto nini? Eh? Unajua vitu zingine tunafanyanga, sijui kama tunakuanga na second thought. Sijui kama tunakuanga na second thought for real. Sijui kama tuna, ai, hapana. Ukiona yani vile vitu zenye hata siwezi waekea hapa, juu nikieka hapa YouTube yangu itaenda. Yaani vitu za kuogofya, vitu za kuogofya guys. Marion alilewa, manzi wa Mombasa ndio huyu amelewa. Sasa wakaanza kufanya ile tabia. Mungu wangu. We, hata kama mnasemanga hatufai kuongelelea wanawake wenzetu, allow me to talk about Marion Naipei. Sijui ni depression is hitting that girl ama inaweza kuwa ni nini. Nimejaribu kukaa chini kufikiria ni nini inaweza kuwa inakula huyo mtoto. Nimeshindwa. Nimeshindwa guys. We. Nimeshindwa kabisa. We. Lakini acheni niwaambie, pombe ni mbaya. Pombe inakuanga na madhara. Pombe inaweza kukuletea aibu. Imagine unaonyeshwa video zenye ulikuwa unafanya, unasema huyu sio mimi. Huyu sio mimi, acheni kuniekelea. Lakini Mungu atawaonekania. Cha muhimu ni kuwaombea tu. Tuwaombee hata kama hawajiombei, tuwaombee. Maybe in future kuna mahali watafika, wabadilike, wakuwe watu wazuri. So guys, what do you think? Ni clout chase ama hii kitu ni real ama ni depression? Hebu tu comment hapa chini.